Mawazo haya kwamba wewe ni duni, wewe huwezi, wewe hufai, wewe hutainuka, ni mawazo ya shetani na yamewakamata wewe. Unaanzisha biashara, anakwambia hasara hiyo hiyo. Kila unataka kufanya, anainuka wazo, anasema haiwezekani, hautaweza. Hayo ndiyo adui aliyoyaweka mawazo, amewashambulia. Hasa kwa unatembea na mtu ambaye akilini mwake hawezi, nafsini mwake hawezi. Hizo tunaita nafsi zilizogandamizwa. Na ndio maana kufundisha mambo haya ili nafsi yako inuke, uone ahadi za Mungu kwamba wewe uko juu. Na usitizame haya ambayo unayaona leo, tazama vile Mungu alivyokusudia kuwa, na uyaishi hayo, na Mungu atakubariki. Wapenzi, wanakuja 0 0 0 0 0 0, huwezi, huwezi, huwezi. Wewe unakaa naye mwanafunzi hawezi, kila kitu anaona hawezi. Matokeo yake tunajikuta tunaishi na watu ambao hawawezi, tunatembea na watu ambao hawawezi. Akiingia darasani hawezi, kwa anajikuta kakwama. Mmeingia darasani, walimu wanajua tuna wanafunzi ambao wanasema hesabu ni ngumu. Kuna wanafunzi hao eh? Wazo lililoingizwa hesabu ngumu, hesabu ngumu, hesabu ngumu, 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 ngumu. Mwalimu anafundisha wazo lililoko ngumu, moja jumlisha moja ngumu. Mnahitaji quadratic equation, jibu ni ngumu. Physics ngumu. Rahisi ni nini? Kiswahili. Kwa tuna vitoto vingi vinasoma Viswahili na vyenyewe sema na afadhali. Kwa wanafaulu Kiswahili tu kwa sababu mengine yote wameambiwa ni kwa akiingia darasani mtihani wa sayansi, wazo lilonalo nafsi yake inasema ngumu. Kufeli kwingi ni mawazo watu walionayo, na tunaingiza mawazo hapa. Cheki mwenzako, mwambie naomba unitie moyo. Mwambie wewe nione tu inaweza. Kuna tu kila kitu wanaona hawezi, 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 hawezi. Ukija kanisani, cheki mwenzako, mwambie hata kanisani tutiane moyo, unanielewa? Mkija kanisani mtiane moyo. Sio kama fulani wa wewe hamna kitu hapa, hebu mwachie fulani. Wewe ni balaa wewe. Unataka wenzako unajua waje na siwezi. Akina siwezi. Ndio maana utakuta huko pwani watoto wanaitwa siwezi. Siyawezi. Kwa mtoto anatembea siyawezi. Sijui. Si kitu. Matatizo. Sijaona. Mazoea ya kushindwa. Haya mambo tuyaondoe. Kwa akina siwezi huko. Akina siwezi, Biblia inasema aliye dhaifu na aseme ana nguvu.